Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Probleme zingine zinatokeaka haiko juu zikuue. Probleme zingine zinakuyaka haiko juu zikumalize. Lakini Mungu anatia solution yako mule mwa ile problème. Sasa ukikuwa mtu wa kuangalia envelope tu bila kupercer kuona vyenye viko ndani, utaishia kwa kuona problème. Lakini ndani ya ile problème muko majibu yenye Mungu anatayarisha. Nilikuwa naongea na mtu mmoja. Niko nataka mtu mmoja anipatie masikio asubuhi ya leo. Problème inaweza kuya haikie juu ikuue. Batu yote walijua Goliath anatukana Mungu juu Israeli iaibike. Lakini Daudi wakati yenye aliangalia hakuona problème, aliona ndio solution yenye itatokea mule mwa ile problème. Akajua manake huyu Mfilisti Mungu anamtuma juu nikimuua jina yangu ijulikane mwinchi yote. Alijua huyu Mfilisti Mungu anamtuma juu nikimwangusha nipate zawabu na recompense yenye mfalme alisema atapana mkumutu mwenye ataua huyu mtu. Sasa problème nyingine unaweza fikia leo, problème nyingine inaweza tokea. Huko mtu mwenye anaweza kuacha, ukiangalia kwa macho ya kawaida unazania Mungu anakuonea wala Mungu akusikilie huruma, lakini Mungu ndio anaruhusu ule mtu atoke karibu yako. Juma ile problème Mungu akuletee mtu mwingine wa maana mwenye anastahili kuishi pamoja na wewe. Ndoa za mingi zilivunjika, haiko juu Mungu hakutaka, lakini Mungu alijua huyu mwenye uko naye hakuna kwenye atakupeleka. Alafu Mungu akacreate separation. Na wakati Mungu anakutenganisha na ule mtu, unalia unasema Mungu hakujuake. Kumbe Mungu yuko anasema mwa hii problème ndio mwenye utukufu yangu itatokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio kulikuwa mtu mmoja hivi tangia kuzaliwa alikuwa kipofu. Sasa alikuwa analomba kwa njia, siku moja Yesu anapita akamwangalia akasema huyu mtu acha nimtendee mema. Lakini wanafunzi wakauliza Yesu wakamwambia, huyu mtu jua kuwe kipofu hivi, eske bazazi yake ndio walifanyaka zambi wala watate yake ndio walifanyaka makosa? Yesu akasema hakuna mwenye alifanya zambi juu mtu azaliwe kipofu. Maanake probleme zingine hazikuwa juu mtu alifanya zambi, lakini zinakuwa juu utukufu wa Yesu ionekane wakati atakutendea. Batajua namna gani kama Mungu anapanaka ndoa na habayakuita kesheni. Batajua aye kama Mungu anapanaka pesa na habayakuchamba juu ya madeni. Acha kwanza ile madharau huko unapitia leo unaiona sa probleme, lakini solution iko ndani yake. Huko kitu huko unaishi leo, unatukaniwa, unazarauliwa, probleme zote zinakukuia. Wewe usijilimite kuona ile probleme, lakini utoboe ndani ya probleme, kuko solution kule nyuma. Mimi naomba Mungu akupatie macho ya roho, uone kwenye majibu iko mule mtatizo yako, uone kwenye solution iko mule mprobleme yako. Sasa wanafunzi wanaambia Yesu, huyu mtu iko sawa alifanya dhambi wala wazazi yake. Yesu anamwambia hapana, huyu alizaliwaka hivi kipofu, juu siku moja nimponeshe. Basi wajue kama mimi napatiaka penye habana macho nao waanze ona. Ndio maana Mungu akingaliki na kureserve juu saa atakutendea watu wajue kama hapa kusipidi kuko Mungu mwenye anafaka miujiza, mwenye anafaka ishara, mwenye anatendaka. Sasa Yesu anaita ule mtu anamwambia usiogope, leo utapona. Yesu anatema chini, anafanya matope, anampagala kumacho, alafu anamwambia wende kule vile kukisima ya Siloamu, unawe tu, wakati utanao utapata kuona. Sasa mimi najiuliza huyu mtu alienda namna gani wakati hakukuwa anaangalia, wakati ni kipofu? Munjia mtu angelimkamata anamwambia, anamutevia, anamwambia sitakubeba kule kusiloamu, watu wote wanaponeaka Betsaida. Juu kuna kwa watu wengine baiwai mkanisa. Unaweza mwambia ufanye kitu fulani, mwenzake anamwambia usifanye vile. Mie tu nipate miujiza nilifanyaka hivi na hivi. Sasa Mungu hatatumika jinsi alitumika jana. Mungu anakuwa anaweza fanyizia huyu mwa njia na kesho anafanyia huyu mwa njia. Anaweza tendea huyu asubuhi, anatendea huyu mchana, anatendea ule kule magharibi. Sasa huyu mtu mimi najiuliza ilikuwa examen ya pata gani? Kutembea kwenye alikuwa mpaka afike pale kupisini, jua nawe macho bila kuona. Ndio maana Zaburi iko anasema seme neno la Bwana ndio taa ya maisha yetu na ndio mwangaza ya miguu yetu. Yeye hakutembea kwenye naona, lakini alitembea kwa sababu Yesu alisema uende. Na ndio maana asubuhi ya leo Yesu anasema ile problemu yako itaisha. Hata kama unaangalia unaona hakuna njia, Mungu ataifungua kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama uko unaangalia mbele ya macho yako hakuna kitu kinaendeka. Ukiangalia kudroite madeni, ukiangalia kugoshe maprobleme ya nyumba ya kupanga, lakini usiishie pale kwa kuangalia. Huyu mtu hakuenda juu anaona, lakini alienda juu Yesu anasema aende. Kumbe hatutatembea kwenye tuko tunaona, lakini Yesu alisema nini? Yesu anasema utaishi hautakufa. Yesu anasema utakuwa kichwa hautakuwa mkia. Yesu anasema utafaulu katika mambo yako yote. Asubuhi ya leo.
Ukiangalia usione tena mateso. Ukiangalia usione tena shida. Ukiangalia usione mtu mwatakufa kesho, lakini ujione tajiri, ujione mtu wa neema, ujione mtu wa baraka, ujione mtu wa kuendelea, ujione mtu wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukiangalia unaona nini? Huko mwenye saa aliangalia akaona mateso, akakiri mateso, na ndio mateso ikavaa maisha yake. Lakini sisi wa Kristo, hata kama shida ikikua, hatutaikiri kwa kinywa chetu, kwa sababu tunajua uzima na mauti iko ndani ya ulimi. Sasa hata kama vitu haviendeke, tutasema tu vitaendeka kwa jina la Yesu, na Mungu akiona imani yetu atafanya vile vitu viendeke. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.